The Heart Talk Collective Podcast. The Heart Talk Collective Podcast. The Heart Talk Collective Podcast. The Heart Talk Collective Podcast.
Katika jamii nyingi kuna sauti zinazovunja ukimya na kuwapa matumaini waliopitia maumivu ya kimya kimya. Leo tunakuletea simulizi ya Ebby Moraya, mwanzilishi wa shirika la Tulivu Safe Haven linalojitolea kusaidia waathirika wa dhuluma za kijinsia kupata uponyaji, haki na mwanzo mpya wa maisha. Jina langu ni Kevin Keitany. Endelea nami hadi tamati ya simulizi hii ya kugusa mioyo.
Kwa majina ni Ebby Moraya, natoka eneo la Kajiado County na shirika langu linaitwa Tulivu Safe Haven CBO.
Kwa nini uliamua kusongesha lengo namba 5 la maendeleo endelevu SDG nambari 5?
Ndiyo, nashukuru sana kwa sababu SDG namba 5 inaongelelea kuhusu gender equality and equity. Yeah, so tunajaribu kuhakikisha kwamba wanawake wanapata kusikizwa, sana sana wale ambao wanadhulumiwa. Kwa sababu moja au nyingine, nilijikuta kama mwathiriwa wa vita vya kijinsia na ilinichukua muda mrefu sana kupata usaidizi, na sikukuwa na chochote kile, na niliona hilo pengo kwa jamii yangu hapa Kajiado, ambapo mwanamke anatumiwa kama chombo na hasikizwi, hana haki. Nikaona nikuwe sauti ya mnyonge, niweze kushika wanawake mkono, kuwafunza vile wanaweza kuepukana na dhulma yoyote ile. Asante.
Imesalia chini ya miaka 5 kufikia ajenda ya 2030. Je, azimio la Beijing limetekelezwa kwa kiwango gani nchini Kenya?
Bado hatujaweza kutatua asilimia kubwa, ni kiwango kidogo tu, kwa sababu tukiangalia hata serikali kuu haitoi fedha ya kutosha katika sekta ya gender. Kwa hivyo unapata mwathiriwa anapofika pale katika hospitali hawezi kupata usaidizi kwa sababu hakuna kitengo cha fedha ambacho kimewekwa pale kwa waathiriwa wa vita vya kijamii.
Na katika kupigania haki za wanawake, je, mnasaidiana vipi na serikali ya Kenya au mashirika ya Umoja wa Mataifa na za kiraia kuhakikisha sera zinatungwa zinajumuisha sauti ya wanawake?
Ya, tunashikana mkono na serikali, sana sana serikali ya county ya Kajiado kupitia department ya gender. Tunaposhikana pamoja tunafanya kama sasa hivi tunafanya kujitayarisha kwa 16 days of activism ambapo inapangwa na serikali ya county na inajumuisha mashirika ya kijamii. Tunakuja pamoja, tunatoa ideas vile ambapo tuta lete hamasisho kwa jamii. Tunaongea na tunakuwa na gumzo katika jamii, tunawaeleza vile wanaweza kuishi pamoja bila kupigana na bila kukosana. Ingawa hali ya uchumi iko imeathiri watu wengi, lakini ni chanzo cha vita vya kijamii hapa kwetu Kajiado.
Labda tunapoona wanawake wengi hawana fedha za kuhakikisha kesi zao za ukatili zimefika mahakamani na kusikilizwa kwa usawa. Je, shirika lako linahakikisha uwakilishi au upatikanaji ya wanasheria wanaotetea katika mahakama?
Ndiyo, tunaelewa yule ambaye amedhulumiwa ni mnyonge, mara nyingi ametoroka kwa nyumba bila chochote. Sasa jukumu langu kubwa ni kuwashika mkono, kuhakikisha wamepata matibabu na wamepata haki. Hii yote inahitaji fedha. Kwa hivyo shirika huwa inaungana na mashirika mengine. Kuna shirika iko na mawakili Kuna shirika liko na hospitali kama hiyo Nairobi Women ambayo iko na kitengo maalum ya waathiriwa wa vita ama gender based violence ambayo inaitwa GVRC. Huko tunapeleka waathiriwa wanasaidiwa, lakini kwa hizi hospitali zetu hapa Kajiado bado hatuna kitengo kama hicho, ingawa tunazidi kuomba serikali itutengee ward moja ya kuweka waathiriwa wa vita vya kijinsia na vya kijamii.
Ni kwa vipi mnaelimisha jamii ikiwa ni pamoja na wanaume kuondokana na ukatili wa kijinsia na kuhakikisha wanawake na wasichana wamepata haki zao kama vile za elimu, umiliki wa ardhi na uongozi kwa ngazi za juu?
Ndiyo, tunazidi kuhamasisha jamii sana sana kupitia kwa baraza ya chief na kwa mikutano ambayo inapangwa kwa vijiji ambazo tunaita community dialogues. Tunaweka wanawake na wanaume pamoja, tunajaribu kutafuta sababu ya vita vya kijinsia. Tunajaribu kutafuta suluhisho kupitia kwa wanakijiji. Mikutano kama hiyo huwa tunapanga kwa ward zetu zote tano, pale Ngong, hapa Ololua, pale Olkeri, pale Kerarapon na Kiserian, kuhamasisha watu vile wanaweza kutatua migogoro ya nyumbani kupitia zile system za kitambo, wazee au wazazi au mashirika na pia makanisa na pia wale ambao ni Waislamu warudi kwa msikiti watafute suluhisho.
Labda toa ujumbe wako kwa wasichana na wanawake ambao wanapitia dhuluma za kijamii lakini wanaogopa kujitokeza na kufikia kwa mamlaka au mashirika yanayoweza kuwasaidia.
Ndiyo, gender based violence inakuwa na stigma. Stigma inamaanisha ni watu wanaweza kukulaumu wewe ndio mbaya. Kwa hivyo wasichana wengi wanapitia pale kwa dhuluma na kisha wanabaki pale. Ninaweza kuwahamasisha na kuwashauri, paza sauti, jitokeze, upate usaidizi. Pale kwa polisi kuna gender officer ambaye ni mama. Sema unataka kuona gender officer ambaye atakusikiza kwa makini pahali ambapo ni kando. Pale hospitali usipange line. Enda kwa daktari mara moja, mwambie nimedhulumiwa, pengine ni emergency. Kama umedhulumiwa kimwili ama kwa sehemu ya siri, unahitaji huduma ya dharura. Na pia mimi viongozi wengi wako na nambari yangu ya simu, kwa hivyo wananipigia haraka sana, ninaenda kusaidia yule ambaye amedhulumiwa apate haki na apate kutibiwa. Asante.
Umewasaidia wangapi hadi kufikia sasa?
Sasa hivi idadi yangu ambayo nimenukuu kwa kitabu niko na wamama 215 ambao wamepita kwa mikono yangu. Wengine wamesaidika kupona, wengine bado kesi ziko kotini, wengine wako kwa shelters, na bado kuna wengine wamelazwa kwa hospitali katika hali mahututi. Hatujui kama wataweza kupata nafuu.
Safari ya Ebby Moraya na Tulivu Safe Haven inatukumbusha kuwa tumaini linaweza kuzaliwa hata kutoka kwenye maumivu. Kupitia msaada, elimu na ujasiri, waathirika wa dhuluma za kijinsia wanaweza kusimama tena. Tuchague kuwa sauti ya wasio na sauti na kuwa sehemu ya mabadiliko tunayaona. Mimi ni Kevin Kitan, asante kwa kuandamana nami hadi tamati.
The Heart Talk Collective Podcast. The Heart Talk Collective Podcast. The Heart Talk Collective Podcast. The Heart Talk Collective Podcast.